In other news, residents of Kalobeyei ward in Turkana West Sub-County have demonstrated by walking over 30 kilometers to Kakuma town to seek clarification from the office of the Deputy Commissioner as to why secret meetings are organized by his office to move Oropoi location to the newly formed sub-county of Lokichogio that was launched by the CS Interior, Professor Kithure Kindiki. Now, the residents chanted that they are not ready to move to Lokichogio since it was too far from them to access services compared to Kakuma, which is near to them. They also claimed that the public participation was not organized to inform the residents. According to Turkana West Sub-County Deputy Commissioner Mwachaunga Chaunga commented that the process initiated was not final, and Turkana Commissioner is Jacob Ouma is expected to guide on the same.
Sisi tumeambiwa Oropoi na Waontos na Tira Lokwanya yote imepelekwa the newly formed sub county ambayo Lokichogio sub county ambayo Waziri Kindiki alilaunch juzi.
Sheria haitaki, na ile kitu inafanyika hapa, kuna corruption, machifu walilipwa ili waende na DCC na huyo mbunge ili muunge mkono wapeleke sehemu zetu upande wa Lokichogio.
Mambo ya Lokichogio ni kilomita 90 kutoka area ambayo sisi tumetoka. Na sasa mahali penye tumezoeana sana ni huduma ambayo tunapatanga Kakuma, kwa sababu Kakuma ndio iko karibu, mtu hata anaweza kutembea kwa miguu na aende akuja apate huduma zake.
Kwangu la umuhimu nafikiri we need to do consensus building. Lazima tujaribu.